Rais wa Ukraine Zelensky amesema hakuna mtu anajua vita nchini mwake vitaisha lini. Lakini vikosi vyake vimewashangaza wengi kwa kuwazuia wanajeshi wa Russia kuiteka haraka Ukraine Mashariki kama walivyokuwa wamejipanga. Katika ujumbe wake wa usiku kwa njia ya video, Rais Zelensky alisema anajivunia watetezi wa Ukraine wanaomudu kuzuia vikosi vya Russia kusonga mbele katika mkoa wa Donbas, unaopakana karibu kabisa na Russia na ambako wapiganaji wa kujitenga wanaoungwa mkono na Moscow wamedhibiti sehemu kubwa ya eneo hilo kwa miaka 8. "Kumbukeni namna nchini Russia mwanzoni mwa Mei walitumai kuiteka Donbas yote, si ndio?" Alisema Rais Zelensky kwa madaa Jumamosi usiku kuamkia Jumapili. Ni tayari siku ya 108 ya vita. Ni Juni tayari, Donbas bado inaendelea kusimama kidete. Mwanzoni mwa vita, Moscow ilielekeza nguvu juu ya kutoa maeneo ya mkoa wa Donbas, ulio na wakazi wengi wanaozungumza Kirusi yaliyo bado dhidi ya udhibiti wa Ukraine, pamoja na pwani ya kusini mwa nchi hiyo. Lakini badala ya kupata ushindi wa haraka na wa kishindo, vikosi vya Russia vimevutwa katika mapambano marefu na makali. Shukran kwa sehemu kwa matumizi ya Ukraine ya silaha zilizotolewa na mataifa ya magharibi, alisema Zelensky. Serikali zote za Ukraine na Russia zilisema Severodonetsk, ambao ni mji wa mashariki uliokuwa na idadi ya wakazi 100,000 kabla ya vita, unaendelea kuwaniwa. Mji huo na mji jirani wa Lysychansk ndio maeneo muhimu ya mwisho ya mkoa wa Luhansk wa Donbas, yasiyo chini ya udhibiti kamili wa waasi wanaoegemea Russia.